Ah, mazingira uyasomi wangu.
Acha.
Yaani unajua inafikia wakati uje unapoteza uhalisia wa wajeusi.
Kweli.
Umeona? Sababu saizi wewe tushachoma nini mambo yanaenda.
Alafu mazingira kukaa kaa ndani tu getini kama vile mbwa kibroila, mimi sipendi unajua.
Mimi nimegundua kitu kimoja unajua. Tukiendelea kukaa humu tutakuwa mbwa koko.
Kweli unajua.
Yaani siku tunatoka tu watu wadogo wanatujambisha.
Wewe hujui tu. Ila sasa blaza, kwa nini tusiende mtaani tukapate hata kitu? Eh?
Tani mazingira yenyewe unajua.
Ah, tunajichanganya. Si unaelewa? Au wewe hutaki?
Sura zenyewe ndimu hizi unaweza ukaliza mtaa wa kwanza wa pili watu yo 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 yo.
Kumbe wewe muoga.
Oh, wewe kwa watu huku mzee, shauri yako.
Ah, ila unajua mimi nakipenda kile kitu kinaitwa skanka. Ushakuipata ile?
Ya huko juu unaweza kukutana changanya na mavya nani mavya mchina. Kuna mzee dogo linanuka.
Eh?
Oh, mavya mchina noma.
We.
Eh, shauri yako.
Ah.
Unakuta mzee unapiga dogo na Oh, mijiksi natoka unaambiwa kama wewe mzee chimba chimba.
Eh? Wewe acha tu.
Oya mzee vipi? Eh? Unaweza kurudi nyumbani au? Eh. Vipi mzee, mbona unawazawaza sana? Nafikiria nyumbani, si ndio? Acheni kuwaza vitu vingine visivyokuwa na msingi. Sisi watoto wa kiume. Sawa? Mtoto wa kiume unapoamua kwenda sehemu kwenye jambo lako, inabidi upambanie mwanzo mwisho. Eh? Mimi siwezi kuondoka hapo kwa ajili ya mambo ya kipuuzi. Yaani naondoka kukimbia yule yani kichuga. Yule mchuchu tu kama wachuchu wengine. Alafu siku hizi tu kwa mimi nimemkimbia yani. Yaani siku ile katika nimkamata. Yaani kwa zuna, tia zuna, tia zuna, moja anatulia. Alafu wewe kwambie kitu, wewe si anko. Si ndio si anko? Wewe si bwana mdogo? Oya anko. Yule anaweza kama mkweo. Oya dogo. Yule anaweza kama shemeji yako. Yaani kweli mimi na hapa, yaani siku nikikutenga.
Sikia kwanza. Nyinyi mibange mnaovuta inawapoteza. Yaani nyinyi mkivuta mibange yenu, gorofa mnaona kiberiti na kiberiti mnaona gorofa. Kwa hiyo mimi nishawazoea. Sasa nyinyi jichanganyeni, oh sijui mara anakuwa mkwe, sijui anakuwa nini. Oa. Chuma imetoka kule kama jadwan. Ikapita hapa sha, afu ikatupiga jicho. Sawa? Mimi nilikuwa na mchumba pale. Bahati nzuri mchumba akacheza, akaruka, akaingia ndani na mimi nikamfuata nikafunga mlango. Sawa? Sio kawaida babu. Alafu unapokuja kuniambia oh sijui anakuwa mchumba, sijui anakuwa nini oa.
Nisikilize wewe, acha uoga, hiyo ni zamu ya uoga. Mimi kutana naye na approach sawa, anakuwa demu wangu. Yaani yeye mimi naizima hivyo yani. Sawa, yule akiwa mchuchu yule nakuja nalinga naye mzee na duna. Alafu sasa anavyoonekana mzee ile jicho lake tu peke yake yani. Akilipiga ping kama tochi ya bajaji yani.
Mibange wewe inakuchanganya mjomba.
Sikiliza. Mbona sasa ulikimbia? Na mwisho wa siku utaka kuvunja shingo basi.
Si ndio bwana nashangaa. Yaani mimi nashangaa yani kwa nini nimekimbia? Yaani natakiwa nimkamate nimuingize ndani tena.
Unaona sasa?
Umeona? Miausho. Ila
Kutishwa tu unakimbia hivyo. Je, chuma ingetokea kweli kama
nisikilize. Yaani wewe umemwona tu kapita hivi. Sasa sisi tumekaa pale katushika hivi.
sasa kwa mnaniacha mwenyewe hapa. Tumeanza vizuri kupiga story. Wewe kukutisha umekimbia. Ah, na wewe hapo cheusi.
Odi. Wenyewe ampo humo ndani? Wenyewe.
Sasa hizi.
Safi, vipi?
Poa.
Mbona umekuja napiga makelele sana?
Yaani nimegonga sana. Naona kimya.
Aha. Kwa hiyo ukiona kimya hujui kama wenyewe hataki kuitikia.
Jamani, kwani ugomvi?
Ehe, tatizo nini?
Na shida na baniani, sijui nimemkuta.
Kwani huko kwenu una kazi za kufanya?
Kwani shida nini?
Nimekuuliza una kazi za kufanya?
Jamani, kwani kuna ugomvi?
Maana kila siku wewe kiuna njia na hapa. Una kazi za kufanya wewe? Nisikize kwambie kitu kimoja. Hebu tuondolee umalaya wako hapa katika nyumba yetu. Sawa? Tuondolee umalaya wako katika nyumba yetu.
Kwani ugomvi jamani?
Tumechoka kuona sura yako.
Sasa mbona maneno makali jamani? Kuna ugomvi? Mimi na yeye tuna ugomvi.
Unaelewa Kiswahili au uelewi? Si unaelewa Kiswahili?
Baniani mimi nimemkuta.
Tumetoka wewe. Hebu kuwa na heshima. Mimi ninapongea, sawa, hii ni sauti ya mamlaka. Mimi ninapongea inabidi ukae kimya. Ondoka. Ondoka wewe, usinibinulie mdomo ujue nitakunyonya mdomo wako huo. Nitakukausha mate wewe. Nitakukausha mate. Wewe niletee upuuzi wako tu. Wewe kila mtu akija hapa mara baniani, mara Masudi, baniani, kwani hao kina nani? Mimi nataka siku uje hapo naulizia Kibe nimemkuta. Mimi nitakukaribisha vizuri. Na nitahakikisha hapa kila mwanamke anayekuja chuki, fitna, mizozo, gumzo, kelele, tia bakola.
Mambo.
Safi, habari.
Safi. Samani, Masudi nimemkuta.
Sudi. Ndo nani?
Mwenye nyumba.
Oh. Usitaki kuniambia kama ni piskali yako. Ah. Unajua kama wewe ni mzuri?
Asante.
Maana kwa jinsi ulivyo, mimi siamini kama kuna mwanaume yote atakuona alafu ataacha kukutongoza. Ah. Haki ya Mungu ni mzuri. Tena mzuri sana. Yaani imefikia wakati nilipokuona unakuja kule nilihisi kama vile malaika. Kweli. Kama utojali, kwa nini kwa kipindi hiki ambacho anko hayupo, kwa nini usiwe na mimi kwa muda mfupi tu? Ili na mimi kidogo nikajihisi kwamba nipo karibu na malaika. Siku hii, kwa siku ya leo nimemkumbatia malaika. Kwa siku ya leo kidogo nimempiga romantic malaika.
Hivi una akili timamu wewe? Kwa sababu mimi nimekwambia namhitaji Masudi na sijahitaji upuuzi hapa.
Sasa katika swala la kutokuwa na akili au kuwa na akili linahusiana nini na maongezi yetu? Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba watu ambao hawana akili wote ndio wanatongoza? Si ndio unamaanisha hivyo? Wewe nimekusifia mtoto mzuri, eh? Kwanza sifa zako zinaanzia juu. Mtu akuangalia macho yako kama balbu ya watimia. Si ndio eh? Akishuka kwenye lips hizo. Yaani lips za kulamba kabisa yani eh? Sawa, ukiachana na hapo ukaanza kushuka kwenye mabega mpaka hapo kifuani. Chuchuchu. Ukiacha na hapo ukishuka kwenye kiuno hizo pisto. Balaa. Kweli mwanangu wewe mzuri yani. Wewe nibariki tu. Hakuna shida yoyote, mimi sitangazi, simwambii mtu yoyote. Itakuwa la kwangu tu hapa ni moyoni. Na mimi nende nikatambe nikadundike kwa wenzangu, oya, ushakumbatia malaika wewe. Oya wewe, ushakutana piskari kimalaika.
Sikia, namhitaji Masudi. Sitaki upuuzi. Umenielewa eh? Sitaki upuuzi. Nishakwambia mimi nimemfuata Masudi na sijakufuata wewe. Mbona unakosa heshima wewe? Au unanichukuliaje mimi?